Na ndio.
Hebu ngoja ngoja. Huyu mzee namkumbuka. Hebu simama hapo. Mpe kiti akae. Huyu mzee, shikamoo. Taratibu anaumwa.
Habari ya kazi baba.
Njema, askari kaa visogea hapo.
Pole baba na kazi.
Asante. Jambo lako halijaisha.
Haijaisha kabisa kwa sababu nilikuja tena mpaka nikaenda kwenye ofisi yako.
Afisa ardhi njoo. Tulia hapo hapo. Yule ambaye tulimkabidhi huyu mzee ashughulikie kero yake yuko wapi? Afisa ardhi wa jiji yuko wapi? Jambo la huyo mzee limefikia wapi?
Lipo ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa.
Kamishna wa ardhi yuko wapi? Yuko wapi?
Sijamwona kwa kweli kwa hapa tangu tulipoachana naye kule kwenye uwanja wa AFCON.
Alibaki kule kwa ajili ya nini?
Ndio. Sijajua kwa kweli.
Mkoani linafanya nini?
Zile nyaraka kama ulivyotuelekeza tayari zilikuwa zimeandaliwa kutoka halmashauri kupelekwa ofisi ya kamishna, kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kurectify ile hati ya mwanzo na kumwandika jina la huyu. Kwa hiyo hatua sisi tulishaifanya na ifikia pale kwake.
Mzee,
Nilikwenda kwa ofisi yako kwako, katibu tawala akaniandikia barua akawapelekea, wakaulizwa sababu ya kuninyima haki yangu.
huyu mzee ametokea kwenye mkutano wa waziri wa ardhi akidai haki yake. Waziri wa ardhi akaelekeza mzee apewe haki yake, na waziri wa ardhi alikutana naye tarehe 16 mwezi wa 3 na akaagiza mara moja apewe dokumenti tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 3. Tarehe 19 mwezi wa 4, kwa msukumo wa familia ya huyu mzee akawasumbua mabwana, ndio akamwandikia notice ya kurectify hati yule aliyekuwa ameng'ang'ana. Mliodai inakaa siku 14.
Ndio.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 30.
Tangu tarehe 14 mwezi wa 4, tarehe 19 mwezi wa 4, siku 14 zinaisha lini?
Ndio. Tarehe 2 almost.
Tarehe 2.
Mwezi wa 5.
Maana yake tarehe 2 mzee anatakiwa apewe nini?
Ilikuwa sasa ndio iandaliwe hiyo rectification ambayo tulishaifanya.
Lini sasa?
Maana yake kuanzia tarehe 2.
Haya, leo tarehe 30, hati yake iko wapi?
Kama nilivyosema mwanzoni, ipo ofisi ya mkoa.
Haki ya Mungu walai. Huyu mzee anahangaika hapo alipo apate haki yake. Ana miaka 80 ngapi?
Na Mungu.
Ana miaka 81. Anahangaika apate haki yake ili auze aende akatibiwe. Kwa hiyo mnataka afe alafu mwende mkatoe pole kwenye kaburi.
Kwa nafasi yetu mheshimiwa, tushafanya sisi. Kwa hiyo imefikia ofisi ya mkoa ambaye ndio kamishna ndio mwenye mamlaka.
Ase, nakupa dakika 5 blaza.
Ndio.
Dakika 5. Dakika ngapi?
5.
Utamtafuta kamishna wako juu anataka dakika 5 nione document ya huyu mzee.
Sawa. Nalipokea mheshimiwa.
Yaani mpaka waziri wao amekuja afe sasa huyu mzee ndio apate haki. Na anatafuta hiyo haki yake aende akajitibu. Ya Mungu alai. Pole mzee.
Asante baba. Mungu akubariki.
Sasa wanyonge kama hao wanasaidiwa na nani jamani? Yaani kama watu wote tunakaa ofisini alafu tu au wanataka mpaka mzee awaambie mtachukua hela? Haya, ujenzi umefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tunasubiria kwa upande wangu kama engineer nasubiria mkataba usainiwe ili nikabidhiwe contractor aweze kuanza kazi pale. Maana negotiation ishafanyika, nafikiri hatua ya mwisho ilikuwa ni kwenye maandalizi sasa ya mkataba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.